Hapa ni katika kijiji cha Lusitu kilichopo kata ya Luponde na halmashauri ya mji wa Njombe unapofanyika mkutano wa hadhara, ambapo miongoni mwa ajenda ni kumtambulisha na kumkabidhi kaimu mtendaji mpya kijijini hapo. Baada ya mkutano huo kufunguliwa na mwenyekiti wa kijiji hicho Alphonsus Kilumile, mtendaji wa kata ya Luponde Bwana Patrick Mtundu akachukua hatamu ya kumtambulisha kaimu mtendaji mpya katika kijiji hicho.
Kwa hiyo nasimama mbele yenu na kuwaletea mtendaji kaimu ambaye ni afisa kilimo kata Luponde. Kwa hiyo ameteuliwa na mwajiri wake kaimu kazi za kiutendaji kijiji cha Lusitu. Sio mwingine ni Mr. Lugoya ambaye ni afisa kilimo, lakini kwa sasa namtangaza kwa barua rasmi ambayo amepewa na mwajiri kuwa kaimu mtendaji wa kijiji cha Lusitu. Na
Baada ya kaimu mtendaji huyo kutambulishwa, wananchi waliofika katika mkutano huo wakaonesha kutoridhishwa na hatua hiyo, na hapa mvutano baina ya wananchi na mtendaji wa kata ukaanza.
Ina maana umekuja kutukabidhi na umeanza kutukabidhi. Tunapouliza mnakuwa wakali.
Nasema hawa watendaji watakaimishwa mpaka lini? Wanachotaka kwamba itamko litoka kwamba mkurugenzi amemleta mtendaji huyu hapa mtakayefanya naye kazi. Maana huyo kukaimishwa, na maana hata kesho anaweza kaondolewa tena.
Sisi wanakijiji wa Lusitu ni miongoni mwa vijiji wenzetu, vijiji viwili, sisi ni kama kijiji cha tatu. Kwa hoja yetu ambayo tunalalamikia kwamba kituo chetu cha afya tunaambiwa kimepelekwa wapi Luponde, na jambo hili tumepeleka kwenye ngazi hizo za mbele, kwa maana ya mkuu wa wilaya. Lakini tunashangaa tunapoletewa tena mtendaji mwingine kabla ya kushughulikiwa hilo ambalo sisi tunafanya tumelilalamikia. Hivyo
Siku nitakurudisha mrejesho kule kwamba mtendaji nilienda kumpeleka wewe ndio itakuwa, kwa sababu alikupa barua wewe. Kwa hiyo ukifika huku lazima utarudisha kule. Alo mkurugenzi, nimepeleka mtendaji kule, nimeenda kukutana na 1 2 3.
Lakini tunapishana sasa. Siku ya mbunge hapa mmeongea kwamba mtampa kazi, maana yake mtamtafutia nafasi. Leo mnamkuja mtu mwingine tena kumkaimishia kwa mtindo ule ule. Sasa wananchi hawa mnachanganya.
nataka niwaelekeze kwamba hiyo sheria haipo. Kwa hiyo mimi mwenyekiti, kama mtaendelea kujadili muendelee kujadili, mimi nimesha kabidhi hapa sasa naondoka. Naondoka, si tunaondoka, si mmetugomea.
Kufuatia mvutano huo, mtendaji wa kata akawataka wananchi kupitia serikali ya kijiji kuandika barua kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ikiwa hawajaridhishwa na ujio wa kaimu mtendaji mpya katika kijiji hicho.
Kwa hiyo kama nyinyi mtasema kwamba mnataka, yani hamtaki, mtaandika barua kwa sababu serikali tushaongea nayo. Mtaandika barua kusema sisi, we mkurugenzi, huyu mtendaji yule tuletea, sisi hatutaki. Kwa sababu haya ni mambo ya kiserikali, sio ya siasa.
Akifunga mkutano huo, mwenyekiti wa kijiji hicho Alphonsus Kilumile, mara baada ya mtendaji wa kata kuondoka katika mkutano huo, akawa na haya ya kusema.
Sasa nafikiri sasa zitumike tu busara, na kwa kuwa mtendaji hatuna sasa leo, kwa ridhaa yenu, kwa kuwa alishaaga binti, kama kuna mwingine, kuna huyu, muombe, kwa sababu mimi sipo muda wote na sina utaalamu wa kuandika pengine. Sasa tuamue wote kwa pamoja, tunamtafuta mwingine wa kukaimisha au ataendelea huyu, aendelee huyu huyu.
Mpe uzoefu.
Kutoka hapa katika kijiji cha Lusitu kilichopo kata ya Luponde halmashauri ya mji wa Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.